Wakulima wa kilimo cha umwagiliaji wa mpunga walionufaika na mradi wa sera na rasilimali watu kutoka mikoa sita ya Tanzania bara wamelalamikia soko la zao hilo. Wakizungumza kwa nyakati tofauti mjini Morogoro, wakulima hao wamesema kutokana na utaalamu waliopata kupitia mradi huo uzalishaji wao umeongezeka maradufu, lakini changamoto kubwa ni soko la uhakika. Tuungane na Monica Liampawe kwa taarifa kamili kutoka Morogoro.
Ni mkutano wa wakulima, watafiti, maafisa ugani kutoka mikoa sita ya Tanzania bara ikiwemo Mbeya, Mtwara, Tabora, Kilimanjaro na Dodoma inatekeleza mradi wa sera na rasilimali watu PHRD wanaokutana mjini Morogoro kujadili changamoto na mafanikio ya utekelezaji wa mradi huo katika kipindi cha miaka mitatu. Wakulima hawa wanaeleza changamoto na mafanikio walioyapata katika mradi huo.
Kweli mafunzo tumepata mafunzo mazuri ya kilimo bora cha mpunga. Wakulima tumeitikia, tumeingia shambani, tumefanya vizuri na mazao tumeongeza katika mashamba yetu. Lakini baada ya kuongeza kipato kikaongezeka, tatizo ni soko la kuuza ule mpunga wetu, soko la kuuza mpunga wetu. Na serikali sina hapo ili iweze kutusaidia. Ukifika kwa Magufuli, sasa hivi ndio kipindi cha uvunaji. Kwa kweli mpunga hauna soko, tunaranguliwa na wafanyabiashara, tunapewa bei ambayo ni ya chini, hailingani hata thamani au gharama iliyotumia shambani.
Wafanyabiashara wadogo wadogo ambao tunawaita machinga wamekuwa na mchezo sana wa wakulima. Mimi nasema kama wanatukatili sisi wakulima. Ukitaka kuuza mazao yenu kwenye skimu, wanaleta mfuko, wanaambia sisi tunanunua kwa kujaza mifuko. Maana tukienda na Kabuga, tukienda wapi, unaona lugha zile zinatumika. Sasa umoja wetu sisi kama wakulima ambao tunalima zao la mpunga, tufanyeje ili tukomeshe hii tabia? Nitakiwa soko litakaa vizuri. Ukipima kwa kilo na bei itafanana na mpunga tunaolima, lakini hatutababaika sana juu ya soko.
Sasa kama tulimfundisha mkulima atumie mbegu bora, mbolea vizuri, nafikiri kwamba kuna kipengele kimoja kiliruka ambacho na chenyewe ni cha muhimu mno. Tungepata na mashine za kulimia, kwa sababu wewe unaweza ukamfundisha mtu ukasema kwamba alime kwa kutumia kilimo cha kisasa, lakini akalima kwa jembe la mkono, alafu pale tukaanza kuvuna na mashine, alafu pia tukaweza kusindika kwa mashine vizuri. Nafikiri ni changamoto kubwa sana.
Kiongozi wa mradi huo PHRD Eliona Marandu akaeleza utekelezaji wa mradi huo ambao umewanufaisha wakulima takriban 33,000 katika skimu za umwagiliaji 20, huku mkurugenzi msaidizi wa utafiti na maendeleo kutoka Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi Jackson Mkuba akizungumzia mradi huo pia.
Wanaotakiwa kunufaika na mradi ni wale wote walioko kwenye skimu. Ili inavyoonekana watakuwa ni wengi zaidi kutokana na zile huduma zilizotolewa na mradi. Kwa mfano mashine za kukoboa, hizi combine harvesters, kwa zitanufaisha wengi zaidi hata hiyo waliokadiria.
Kwa hiyo tukaona ili mkulima aweze kufaidika ni lazima azalishe kwa tija, na kuzalisha kwa tija ina maana atumie teknolojia ambazo zitamuongezea uzalishaji. Na zaidi ya hapo, mkulima ni lazima wawe pamoja ili kuweza.
Naye afisa kilimo mkuu uchumi jamii kutoka Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi Mshaulei Ishika akatoa ushauri kwa wakulima namna ya kupata masoko ya mazao yao.
Wanaowazungumzia walianzisha hivyo vyama vyao, wakawa wananunua hisa na unaweza ukakopa mara tatu ya hisa zao. Kwa hiyo unakuta wakati wa kuvuna, badala ya kukopa kwa wafanyabiashara, anaenda kwenye kikundi chake cha wanaenda kikundi cha maendeleo cha kuweka na kukopa cha kijiji, wala bei kuuza. Kwa hiyo anapata pale leo zinamsaidia kuvuna na anaweza akasubiri bei.
Tatizo Monica Yampa, TBC, Morogoro.